Oh, nataka niambie tu kitu kimoja. Harmonize tour yake iko pale pale na safari iko pale pale. Najua wapinzani wanataka kujua tarehe na muda ili wafanye mambo yao. Tunawajua, mnataka kukimbilia airport pale mkatege vitu vyenu, tunawajua. Sasa kwa nini ujiumize kabla hujaumizwa? Asafiri Harmonize uumie wewe? Yaani anayesafiri mwingine wewe uumie. Wewe unaumizwaje sasa? Mimi nijiulize. Wanataka kujua tarehe ili weje. Harmonize tour ya Europe ipo na anaenda kufanya show kibao, na ndio msanii ambaye kalipwa pesa nyingi kuliko msanii yoyote. Kuna msanii ataenda naye kufanya kule show lakini za bure. Za
Bana, hii ni baada ya chawa wa Diamond Platnumz Baba Levo Pro Max kuzungumza kwamba Harmonize anatangazaga tu kwamba ataenda kufanya show Europe lakini haendi. Sasa Baba Levo aliweza kusema hayo maneno, na baada ya kuyasema hayo maneno tumeona sasa, umekisikiliza hiko na kukitizama hiko ambacho ameweza kukizungumza hapo mtu mzima H Baba. Baada ya vyote hivyo kuzungumziwa, H Baba naye pia ameweza kufunguka na kusema kwamba Harmonize show zake ziko pale pale na ataenda kufanya show and of course atalipwa pesa nyingi sana. Nikufahamishe tu kwamba baada ya Diamond Platnumz kuweza kutangaza kwamba atafanya show yake huko Europe na akawa ametangaza baadhi ya vitu ambavyo ataenda kuvifanya kule, so Harmonize pia naye aliweza kutangaza. Sasa hapo ukimsikiliza vizuri H Baba design kama hajatangaza tarehe ya show Harmonize kwa sababu hizo ambazo amezizungumza hapo H Baba. So hawa machawa wamekuwa kila siku wanaboresha uchawa wao na wamekuwa wakifunguka mambo ambayo huenda sisi tunatamani kuyafahamu, and of course tumeelewa sasa sababu za kwa nini Harmonize hajatangaza tarehe na siku ambayo ataondoka kwenda Europe. And of course tumeona pia kile ambacho amekisema hapa H Baba kwamba atafanya show nyingi. So ni watu ambao wamekuwa wakishindana, lakini pia amesema atalipwa pesa nyingi. H Baba hajamwacha salama kabisa mtu mzima Baba Levo baada ya kutoa kauli yake ya kwamba Harmonize anatangazaga tu kwamba anafanya show lakini hazifanyi hizo show ambazo anakuwa anazitangaza. Na hii ndio imekuwa maana kubwa ya jinsi ambavyo hawa watu wamekuwa wakiwazungumzia wasanii wao. Harmonize amekuwa akipata wasemaji tofauti tofauti, tunamuona Mwijaku, Baba Levo pia, I mean H Baba, sio Baba Levo, H Baba, mtani correct jamani hapo nimekosea. H Baba pia amekuwa ni msemaji mzuri sana wa Harmonize, lakini pia upande wa pili tunaona akina Juma Lokole, akina Baba Levo ambao wamekuwa ni ma Pro Max wakizungumza mambo mbalimbali kuhusiana na show ambazo zinakuwa zinaendelea baina ya hawa watu wawili, yani show za kibabe. Lakini pia nikwambie tu kwamba Harmonize pia kupitia nyimbo yake ya Mandakiwe imeendelea kufanya vizuri huko kwenye mtandao wa YouTube. Ndani ya wiki nzima sasa imeweza kufikisha zaidi ya views milioni 3 na ikiwa namba 1 kwenye trending. Na tumeona hiki ambacho Harmonize ameweza kukifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ya bana, sasa hivi ni kuonyeshana tu, unaonyeshwa mimi nafanya hiki na wewe unafanya hiki, kwa hiyo tukutane huko mjini. Harmonize kasema kwamba ni views zaidi ya milioni 3 and we still number 1 on trending coming tomorrow. Ibra hapo amemtangazia balaa lingine kwamba Ibra kesho ataachia dude lake lingine. Na Harmonize ameonekana kufanya vizuri baada ya kuwa na yeye sasa kwenye ulimwengu wa masuala ya views na vitu kama hivyo. Ukumbuke tu kwamba kipindi cha nyuma Harmonize alikuwa adili sana na masuala ya views, lakini kwa sasa amekuwa mbaya sana. Anapata views wengi sana na watu wamekuwa wakijaribu kutamani kufahamu hawa views anaowapata Harmonize anawatoa wapi. Lakini by the way tunafahamu kwamba ni aina ya muziki ambao umekuwa ukifanywa hapa Tanzania na ni muziki ambao umekuwa ukiwafanya watu wengi sana wafuatilie kile ambacho kinaendelea. So hiyo ndio kauli ya H Baba kuhusiana na show ambayo alitangaza Harmonize ya Europe, na amesema bado show ipo na ataenda kufanya. Nikukumbusha kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter is Bongo Touch.
Cheza maadui, maadui, badala ya miezi kupita, vikombe lazima vigongane, na sio kama hayajui, hayajui. Pigo za kusema vya ndani ni sinaga hizo, hama kumtafuta mchawi ni na nini kuongeza tatizo. Tuliapa tutakuwa wanani hadi para na tukatangaza kweupe mambo hadharani na tatu ndo hizo.
Lile kapu la mabaya yangu halina kama chache mema. Oh, mema. Nitakuwa mshamba nikiyasema yote mwenzangu, ili nionekane mwe, japo mapenzi yanaumiza, I wish tusisemane ili kesho tusizikane. Usiwasikilize wapambe wanachotaka maneno, ili kesho tuchambe. Oh, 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 oh. Tumewote usha. Oh, ah, oh. Nitunzie siri zangu nami nitunze zako, vya miaka rudi nenda, kuna leo wa kesho. Hey, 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 hey. Hata maadui zangu walikwaga maadui zako, hawawezi kukupe, wanakuvuta uje kichekesho. Nata hata ukisambaza dudu langu la ndani ni sawa, hata nikomoe. Na kama utu wangu ukiusambaza kwa watu wangu wa karibu, sio dawa, hujengi ubomoi. Oh, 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 oh. Mama, kuna kamchezo ka watu wenye majungu. Yeah, yeah, yeah. Nilikubali kuviacha vya dezo sababu ya mapenzi yako, nikaachana na mzungu mzungu. So ladies and gentlemen, mnaona kwa leo kama niishie hapa hivi. Bado mnamizuka? Mnamizuka kweli?
Oh, nataka niambie tu kitu kimoja. Harmonize tour yake iko pale pale na safari iko pale pale. Najua wapinzani wanataka kujua tarehe na muda ili wafanye mambo yao. Tunawajua, mnataka kukimbilia airport pale mkatege vitu vyenu, tunawajua. Sasa kwa nini ujiumize kabla hujaumizwa? Asafiri Harmonize uumie wewe? Yaani anayesafiri mwingine wewe uumie, wewe unaumizwaje sasa? Mimi nijiulize. Wanataka kujua tarehe ili weje. Harmonize tour ya Europe ipo na anaenda kufanya show kibao, na ndio msanii ambaye kalipwa pesa nyingi kuliko msanii yoyote. Kuna msanii ataenda naye kufanya kule show lakini za bure.